Emi. Emi. Emi.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa.
Kwani nini kimekukuta? Niambie mimi basi, niambie.
Lakini Shem, unajua kabisa nimemwacha muda mrefu. Na hamu ya kwenda kumwona mpenzi wangu, unajua anaendeleaje.
Naomba mumwangalie sana Steve. Mimi natoka mara moja. Chochote kitakachojiri naomba mnijulishe.
Lakini hakutakiwa wewe kupaniki kiasi hiko.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu.
Ni upendo wangu tu juu yako.
Kupenda nisipopendwa.
Na wala sio kama lengo langu mimi ni kukusumbua katika maisha yako, hapana. Ni hisia zangu za kimapenzi ndo zinanisukuma mimi kufanya hivi. Ngoja nikazungumze na dokta aweze kukutibia upate nafuu haraka, turudi nyumbani tukazungumze. Sawa mpenzi wangu.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye
Hebu nisikilize kama nilivyokuambia. Hebu kuwa na subira. Au mengine utajua baadaye.
Au basi.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi. Kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Samahani dokta, na mbona naona mgonjwa wangu mpaka sasa hivi bado hajaamka, na inasemekana kwamba huduma zote tayari ameshapatiwa, lakini mbona haamki? Au hali yake itakuwa bado haijakaa sawa?
Ah, hapana. Hali yake iko sawa kabisa. Na ni kweli kwamba ameshapata matibabu yote. Kilichobakia ni kimoja tu, kusubiri amke basi na kumwacha apumzike. Ni kutoa wasiwasi tu. Hiyo hali ambayo unaona yuko nayo ni kwa sababu ya sindano za dawa ambazo nimemchoma. Na sidhani kama itachukua hata muda mrefu. Lazima ataamka. Kwa hiyo kuwa mvumilivu tu.
Vipi Maliki?
Ah, fresh mwanangu.
Unajua mzee wangu, wakati umetoka kidogo magari yataka kugongana hapa.
Unamaanisha nini?
Yule kisuswado alikuwa ndani, Emi, amekuja kumcheki mshikaji. Sasa wakati yuko kule wodini, mimi nilikuwa nimekaa nje.
Ndio.
Eh bwana, si akafika Aisha. Baada ya kufika Aisha moja kwa moja akataka kuelekea wodini. Kwa hiyo mimi ikabidi nimuwahi, nikamblock, nikamtoa nje, nikawa na mseti sasa ili asije akaingia kule ndani kwa sababu kungeweza kuleta madhara kabisa. Nikamwambia sikiliza shemu, huko ndani hutakiwi kuingia kwa sababu daktari katoa taarifa kwamba asiingie mtu yeyote kwa ajili ya kwenda kumsalimia mshikaji kwa sababu mshikaji anatakiwa apate muda mrefu sana wa kupumzika. Si umenielewa?
Sasa, yeah.
Kwa hiyo Aisha akawa analazimisha kuingia, lakini mimi nikawa namzuia. Wakati naendelea kumzuia pale, yule kisosodo akawa anatoka ndani.
Wodini namaanisha anarudi nje.
Ndio.
Bahati nzuri mimi nikawa mtu wa kwanza kumuona. Kwa hiyo nilichokifanya nikamvuta Aisha pembeni zaidi. Nikawa naendelea kumpanga. Yule kisoswadu alivyofika hapo mlangoni akawa ameniita mimi pembeni, Shem, samahani. Si umenielewa? Aisha akawa ananiangalia.
Nakuelewa kaka.
Nikamwambia Shem, subiri kidogo niongee na huyu. Nikawa nimeenda kuzungumza naye. Sasa wakati nazungumza naye kuna vitu vingi sana kama ameniambia pale na nini, chochote kitakachoendelea msisite kunijulisha. Nikamwambia poa, akawa ameondoka. Kurudi pale Aisha kanibana, huyo nani? Si unaona hiyo? Mimi nikamwambia bana, yule ni shemeji yangu, mwanamke wa mshikaji wangu, nikawa nimemzuga hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ameondoka, lakini mzee hatari ilikuwa inaenda kutokea.
Sawa dokta, nimekuelewa. Ila samahani, naomba unisaidie kumhudumia mgonjwa wangu na umpe huduma zozote zile ambazo unahisi zitamfaa na zitamfanya yeye kurecover mapema. Na kuhusiana swala la malipo, na kutoa hofu kabisa dokta, niko radhi kugharamia gharama zozote zile, ili mradi tu mgonjwa wangu akae sawa. Naomba unisaidie kwa hilo.
Dadangu, fedha si kila kitu, na wala fedha huwa haiwezi kumpa mtu uhai. Kwa hiyo nadhani kuwa na subira tu.
Basi sawa, nashukuru sana. Tutazidi kuwasiliana kila wakati. Mimi ngoja niendelee kukaa na mgonjwa wangu.
Jambo zuri. Sawa.
Moyo umejaa vidonda na
Da, kwanza nikupe hongera sana bwana K, kwa sababu umecheza kama Pele. Huwezi amini mwanangu. Mimi mwenyewe katika mizunguko yangu nimekutana naye hapo kati. Akaanza kunidadisi. Si unajua mazingira yake ya kudadisi watu sana. Unajua nimemtazama kwa hasira sana. Kwa sababu yote anotukuta yeye ndio msababishaji wa yote. Hapo hata hajifanya hajui chochote yani. Unajua dem kavu sana mwanangu. Yaani sisi wenyewe tunashindwa kufanya shughuli zetu kwa yeye ana starehe tu na mabwana zake. Hapo eti anauliza imekuwaje? Imekuwaje kuhusu nini? Haya yote anotukuta, yeye ndio msababishaji wa yote. Hapo eti ananidadisi dadisi yani kiujanja ujanja. Mimi nimemkataa. Yaani hajui tu mwanangu, mimi namchukia sana. Na akiendelea na hiyo michezo yake, iko siku mimi nitamtia makofi. Sema mwanangu, yote kwa yote, mapenzi huwa hayaingiliwi. Ila basi tu sina uwezo mwanangu. Lakini ningekuwa na uwezo, ningemshauri Steve achane na yule demu kabisa. Kwani asitulie na mshangazi wake? Mbona mshangazi wake anamzingatia fresh ese?
Mwanamke wa ajabu sana huyu ndugu yangu. Yaani unajua kuna wakati anajifanya kama hajui kinachoendelea. Si umenielewa? Anakuja hapa anajifanya kama anaumia, kama yani kilichotokea kinamuuma sana, wakati ni mpumbavu tu, mjinga mjinga mmoja. Unajua mimi inaniuma, kuna wakati natamani nimpige hata vibao. Alafu hajui kama haya matatizo yanatokea kwa ajili yake mpumbavu yule. Yaani na hasira na hasira Maliki, wewe hujui tu.
Achana nao kaka, watajua wenyewe. Sema nini? Vipi kuhusu ndugu yetu anaendeleaje?
Daktari kasema tuendelee kuwa na subira. Mshikaji atakuwa sawa.
Emi. Emi. Emi.
moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu.
Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilikosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka